Bismillahi rahmani rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin, wassalatu wassalamu ala rasulillahi sallallahu alaihi wasallam. Katika aqwali almathura, qauli za hikma, qala Umar ibn al-Khattab radhiyallahu anhu, law ya'lamu ahadukum ma lahu fi qawlihi li akhihi jazaka Allahu khairan la akthara minha ba'dukum li ba'd. Rawahu Ibn Abi Shayba. Naam. Qala Umar ibn al-Khattab radhiyallahu anhu, law ya'lamu ahadukum ma lahu fi qawlihi li akhihi jazaka Allahu khairan la akthara minha ba'dukum li ba'd. Na qala Umar ibn al-Khattab radhiyallahu anhu, Umar ibn al-Khattab radhiyallahu anhu amesema, law ya'lamu ahadukum ma lahu fi qawlihi li akhihi jazaka Allahu khairan, lau angelijua yeyote kati yenu kile anachokipata katika thawabu, katika neema, katika kheri nyingi, fi qawlihi, katika kule kusema kauli yake, li akhihi, kumwambia nduguye, kumwambia mwenziwe, jazakallahu khairan. Kauli hii jazakallahu khairan tunaisema kama kauli nyepesi kabisa, lakini kauli nzito sana hii. Jazakallahu khairan, Mwenyezi Mungu akupe jaza yako kila la kheri. Unajua uzuri au ukubwa wa kheri unaotoka kwa Mwenyezi Mungu, ambalo wewe unamwombea ndugu yako, sio unajiombea wewe, unamwombea ndugu yako apate la kheri. Lolote lile unamwombea mwenzio jambo la kheri, basi ujue kwamba ikiwa inatoka kwa nia safi na kwa kujua nini unalokusudia, basi ujue kwamba umefanya ithar, umemfadhilisha mwenzio mbele yako wewe binafsi yako. Na hii maana yake ithar, wa yu'thiruna ala anfusihim walau kana bihim khasasa, na wenye kuwafadhilisha wenzao kuliko wao nafsi zao, na ilhali wao wana ufakiri na wana maskini, wana hali ndogo. Sasa hiyo maana yake kwamba umemwonea yeye bora apate kheri ile, na kwa hivyo Mwenyezi Mungu anakwambia kama kwamba anakwambia umemtakia mwenzio kheri, yani unajifanya wewe manake mtu wa kheri sana, mtu wa ukarimu mkubwa kuliko mimi. La, mimi nitakupa wewe zaidi kuliko wewe ulipompa mwenzio. Ndio maana yake. Maanake kwa Mwenyezi Mungu kwa kule kumfikiria mwenzio, kwa kumwambia jazakallahu khairan, huna cha kumpa isipokuwa kumshukuru na kumwombea Mwenyezi Mungu ampe yeye mambo ya kheri. Basi kauli hii nzito sana. Umar Khattab aliyefahamu zuri akatuambia, lau ya'lamu ahadukum ma lahu fi qawlihi li akhihi jazakallahu khairan, lau angelijua mmoja wenu kile atachokipata, kile atachopewa katika ile kusema kauli ile, kumwambia nduguye Muislamu mwenziwe, kumwambia jazakallahu khairan khairan, basi anasema lau angelijua, la akthara minha ba'dukum li ba'd, basi mngelikithirisha kweli kuambizana nyie kwa nyie, wenyewe kwa wenyewe, kila mtu ingelikuwa kila mara linamtoka kauli jazakallahu khairan. Na hii inaonyesha namna gani mtu anashukuru. Sisi mara nyingi tunatumia jazakallahu khairan kama kulipa kitu alichokutumikia mtu, kitu alichokupa unamwambia jazakallahu khairan, kwa hicho ulichonipa Mwenyezi Mungu atakulipa kizuri zaidi. Hiyo moja, lakini itoke hivi hivi bila hata kupewa kitu. Mwambie tu mwenzio jazakallahu khairan. Si lazima kwamba kakupa kitu unyanyosha mkono unakipokea halafu naambia jazakallahu khairan. Hiyo moja. Ukifanya hivyo utakuwa umetekeleza utu wako. Naam, lakini sasa ile kuitoa bila kupewa kitu pia ina uzito wake. Kwa hivyo nakwambia ni kila mmoja anaisikiliza hapa, na wewe pia jazakallahu khairan, jazakallahu khairan, jazakallahu khairan. Tumeondoka kwa Amiri al-Mu'minina khalifa wa pili Umar Khattab, tunarudi kwa khalifa wa mwanzo Abu Bakr Siddiq. Abu Bakr Siddiq Kana akhiru duai Abi Bakr radhiallahu anhu fi khutbatihi, Allahumma ij'al khaira zamani akhirahu wa khaira amali khawatimahu wa khaira ayami yawma liqaik. Abu Bakr Siddiq radhiallahu anhu, kana akhir dua Abi Bakr radhiallahu anhu fi khutbatihi, Allahumma ij'al khaira zamani akhirahu wa khaira amali khawatimahu wa khaira ayami yawma liqaik. Na maana maneno haya anasema Abu Bakr Siddiq radhiallahu anhu, ilikuwa dua yake siku zote anapomaliza, kana akhira dua ya Abu Bakr radhiallahu anhu fi khutbati, katika khutba zake anazozitoa alikuwa akisema hivi: Allahumma ij'al khaira zamani akhirahu, ewe Mola jalia wakati uliokuwa bora katika wakati wangu kabisa, ule wakati wa mwisho kabla kufa, ujalie ule wakati wa mpaka kutoka roho uwe ni kheri ya wakati kuliko wakati wote uliopita. Hapa ndo maana unasema unamwomba ya Rab, nipe husna al-khatima, mwisho mwema. Akasema wa akhira, Allahumma ij'al khaira zamani akhirahu wa khaira amali khawatimahu, najalia amali zangu zilizokuwa bora kabisa zile za mwisho mwisho za kumalizia umri wangu mpaka kufa kwangu, iwe khaira amali wa khaira ayami, ajalia siku zangu zilizokuwa nzuri kabisa, moja katika siku zote zilizokuwa nzuri kabisa, ijalie ile siku ambayo yauma liqaik, siku ya kukutana na wewe, ijalie iwe kheri yaum katika ayamu zangu zote. Unataka nini tena ukiwa utakubaliwa dua hii? Kwa sababu uwe wakati wako unaoishi uwe wakati mzuri wa kheri, na amali zako za mwisho ziwe zimekubaliwa nzuri, na siku zako katika siku zako iliyokuwa siku nzuri kabisa, siku ya kukutana na Mola wako, yauma liqaika ya Rab, siku tupokutana na wewe ya Rab, iko siku hiyo nzuri kwako, bimaana kwamba unapata radhi zake Mola, bimaana kwamba unakwenda zako mapeponi huko kwenye starehe. Ya Rab, tujalie na sisi hivyo hivyo, tujalie kama dua alivyoiomba Abubakar Siddiq kwamba jalie wakati wetu huwa mwisho ni wakati mzuri, tujalie siku zetu za mwisho na dakika zetu za mwisho za kumalizia maisha ya duniani ni wakati ambao dua zetu zote zinatakabaliwa na radhi zako zinamiminika na rehma zako juu yetu sisi. Ujalie kwamba amali zetu tunazifanya zote makbula kwako, zenye kutakabaliwa, kukubaliwa na wewe. Alafu ujalie siku ya kukutana wewe iwe bora siku zote katika maisha, iwe raha juu ya raha, na huku wewe uko radhi na sisi na kutuambia ingieni peponi kwa mlango wote mnaotaka. Siku gani itakayokuwa bora kuliko siku hiyo? Siku hiyo aliyoifananisha Mwenyezi Mungu kama miaka 50,000. Basi inshallah Mwenyezi Mungu kama tutaiomba dua hii atukubalie yale tunaomba. Tumwige Abubakar Siddiq Khalifa Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, na tuseme dua hii, hasa katika kuomba dua hii sana Mwenyezi Mungu akaipokea akakubali. Nasema tena dua inasema: Allahumma ij'al khaira zamani akhirahu wa khaira amali khawatimahu wa khaira ayami yawma liqaik. Hadha wallahu a'lam. Subhanaka Allahumma bihamdik, ashhadu an la ilaha illa ant, astaghfiruka wa atubu ilaik.